Anajua kabisa hapa sasa hivi hapa huyu binti huyu mwili umewaka nini joto, anaanza kukuletea, au wale majamaa yanaanza. Ndio bahati mbaya na simu yako labda usoma nao au nini, akatafuta namba yako. Hey, Tumaini, utakoma leo Tumaini nakutolea mfano. Uko wapi? Uko wapi? Wanaita wanasemagaje vile vile, mniambie neno moja unaosemaga lile. Ah, nimekumisi. Uko wapi ndugu yangu? Menti, anaanza mbali sana. Menti. Si ulisoma naye? Menti uko wapi? Wewe hapo uko. Anaanza maneno, anaanza. Yaani unakuta sana wewe shetani saa alivyo na wewe unaanza kuitika. Usiruhusu mazingira yanayochochea mapenzi. Biblia imesema msiyachochee mapenzi kabla ya wakati wake. Nimekwambia funga kufuli, funga duka lako. Ukishakuja kufungishwa harusi hapa na baba mchungaji, ndio ufungue yale makufuli yako. Yale mageti uanze kuyaachilia baada ya kufunga nini? Harusi. Hata kipindi, hata kama amekuchumbia, amelipa mali, mpo kwenye uchumba, hairuhusiwi. Sisi tuliookoka. Tendo la ndoa linafanyika baada ya kufungishwa nini? Ndoa. Ndio maana ya tendo la ndoa ni kwa wanandoa. Kabla ya hapo ni dhambi. Na msirubunike mabinti. Wanaume Mungu jinsi alivyowaumba wao, tamaa yao iko kwenye macho. Yaani akishaona anaanza kuona, anawaza, anakuwaza, anakuja anaishia hapa. Na akishapapata hapa, upendo wake unapoa vuu wa baridi. Wakati huo sasa wewe ndio upendo wako sasa unaweza kuwaka moto. Mwenzako hana hata mpango na wewe. Unakumbuka habari za Amnon na Tamari? Samueli wa kwanza sura ya 13. Mnazijua? Nani anajua habari ya Amnon na Tamari? Amnon na Tamari, Amnon na Tamari. Ah, wengi hatuwajui eh? Naomba tusome. Kwa sababu wengi hawajui. Ili tujue sasa. Ndio tunapeana ufahamu hapa. Yaani sio kasema kwamba huyu mama wa zamani anasema hivi. Mimi sio wa zamani. Mimi nimekwambia wa Dar es Salaam hapa hapa. Nimekulia Dar es Salaam hapa hapa Zanaki pale. Na nimepitia hayo. Unajua alikuwa ukipata tu niambie usome. Samueli wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa 3 pale nafikiri. Umepata eh?
Amen.
Msoma afu nitaelezea.
Yonathani akaipiga hiyo ngome ya Wafilisti.
Samueli wa kwanza sura ya 13. Hivi ni sura ya 13? Hapana. 10 na ngoja. Habari ya Amnon na Tamari nimechanganyia wapi hii habari? Sio sura ya 13. Okay, nitaipata. Mtu akipata ataniambia habari ya Amnoni na Tamari. Na kati naendelea, mtu akipata tu niambie kwa sababu tuko tunashirikiana. Kuna mahali nimeandika lakini nashangaa shetani ashindwe kabisa katika jina la Yesu. Ashindwe.
Samueli wa pili sura ya 13.
Wa pili, yes, na nimesi. Ya. Samueli wa pili sura ya 13. Ngoja nikwambie, nisome, nimeipata hata mimi. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki. Amnoni alikuwa na rafiki, marafiki wanangu. Kwenye uchaguzi wa marafiki hapo wanangu, tuwe makini uchaguzi wa marafiki, na nitakupa ushuhuda hapo. Anasema lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shamu nduguye Daudi, naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu. Unajua mtu mwerevu, yani anaonekana ana busara, ana hekima. Lakini Yonadabu huyu, tuende turuke mistari sasa. Huyu Amnoni alimtamani umbu lake Tamari. Tusome mstari wa 6 kwa sababu ya muda. Anasema basi au ngoja nisome hapa juu upate uone ushauri wa rafiki mwerevu anayejifanya mwerevu. Naye akamwambia, kwa nini mwana wa mfalme unakonda? Mstari wa 4. Hivi siku kwa siku hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalomu. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa. Unasikia rafiki mwelevu huyo anamshauri rafiki yake ajifanye nini? Mgonjwa. Na babako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi anipe mkate nile, akande chakula machoni pangu nikione nikakile mkononi mwake. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa, akajifanya mgonjwa. Shika hiyo. Unajua unaposoma neno la Mungu usisome kama gazeti.
Soma kwa kurudia, tafakari. Mimi napenda sana hiyo kitu na imenisaidia sana. Amnoni akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama, Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi aniandalie mikate miwili machoni pangu. Kwanza ngoja niishie hapa, tutaendelea huko chini kwanza. Hivi mgonjwa gani ana masharti jamani? Yaani mgonjwa ana masharti hadi mtu akumwandalia chakula. Hivyo kweli ni mgonjwa huyo? Haya, tuendelee. Basi Daudi akatuma, mstari wa 7, mjumbe aende nyumbani kwa Tamari akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Maskini Tamari watu hajui hiki wala kile. Tamari akaenda kwa sababu ni ndugu yake, kwa ndugu yake Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga, akakanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate, akaitoa kaango, akaisogeza mbele yake, lakini alikataa kula. Mgonjwa huyo alikataa nini? Kula, pamoja na masharti yote. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Jamani, mgonjwa huyo anataka kula, anataka watu wote watoke, abaki nani? Tamari. Ndio maandiko hayo yanasema. Na wewe ujifunze kitu binti yangu. Kuna wanaume wa jinsi hiyo, anakuambia nyinyi kutembea. Tumeambiwa hapa na baba mchungaji anasema mabinti wengi mnajitegemea kwenye vyumba vyenu. Sasa kaka anakuja anakupigia simu tena, saa nyingine awe ameokoka hajaokoka, yani yoyote hapa haijaishi. Oh, nataka nije kutembea dada mpendwa, nipajue kwako, nipafahamu. Huko na nani? Ah, mwambie rafiki yako aondoke bwana, nataka tupate private mimi na wewe. Na wewe upo tu, hamna shida kaka mtumishi, kaka mpendwa, njoo tu. Private hamna shida. Utakuja kwangu au twende pale nani pale? Wapi pale? Ah, umenitoka bwana hapa. Pale tunapoenda kuogelea bichi pale. Nyie kwani nyie hamwendagi bichi nyie? Mbona mimi naendaga? Naenda Coco Beach. Au hata Mlimani City. Siku hizi kuna mambo sehemu nyingi. Na wewe upo tu unakubali. Ah, rafiki yangu aondoke, hamna. Unaanza kupanga Tumaini. Sasa unajua kule kanisani leo walitangaza maombi, wewe tangulia, mimi nitakuja baadaye. Kumbe huku kuna mtu amesema nataka nini? Private nawe. Na wewe upo tu, ndio huyo yaliyomkuta Tamari sasa. Sasa hapa kitu mimi ninachomuonea huruma Tamari, na sidhani kama alikuwa anajua huo mpango. Alikuwa ajui. Sasa ndio ujue sasa wewe. Inawezekana ukafanyia mpango kama huu, ujanja kama huu, ukajua ah, huyu si mtu tu wa kawaida. Kuna wengine wanafanyiwa mambo kama haya ya mama mchungaji na ndugu zao. Wanabakwa na wajomba zao watu hapa. Kaka zao. Yaani ndugu amekuja kutembea, ana mbiti, anajikuta amebakwa, afu anaambiwa usiseme. Wapo watu wamejeruhika sana. Kwa hiyo kuna mazingira kama hayo ukiyaona, mwanangu kimbia. Kama Yusufu alivyokimbia kwa mke wa Potifa. Kimbia. Tukisoma huku mbele, huyu Amnoni alifanikiwa, ni kama alimbaka tuseme. Kwa sababu Tamari alikuwa hataki, au tusome ndio ujue kwamba Tamari alikuwa hataki. Mstari wa 10. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitoa mikate aliyoifanya akamletea Amnoni nduguye, tena ndugu yake. Umeona? Ndugu yake mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili yale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usinitende nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli, usitende upumbavu huu. Unaona Tamari alikuwa hataki, mpaka anasema upumbavu huu usitende, haifai katika Israeli, huu ni upumbavu. Lakini ukisoma huko anasema Amnoni akamzidi nguvu Tamari, akambaka. Haya, tuendelee. Mstari wa 15 anasema, nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hana kukataza kunioa. Tamari alikuwa anataka zile hatua nilizokuambia hapa, wafuate hatua kwa hatua, kwamba mwambie mfalme amuoe. Lakini anasema walakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye akamtenda nguvu, akalala naye. Nakumbuka hapo mazingira walikuwa wako hawa wawili, mgonjwa huyo masharti yake wote ondokeni, namtaka Tamari aniletee. Maskini dada wa watu anajua huyu ni ndugu yangu. Haya, ikatokea bado anajitetea, akamzidi nguvu. Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa Machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza. Nasikia? Baada ya kumtoka, yani baada ya kumbaka kwa lugha sasa hivi, baada ya kumbaka Amnoni akamchukia nani? Tamari, machukio makuu. Ndivyo hivyo hivyo mwanaume yoyote unayemkubalia kabla ya kufunga ndoa, hata kama anaendelea na wewe, nakwambia anakudharau. Yaani anakudharau kabisa. Na huyo mwanaume hata kuja kukaa kukuamini kama ulimkubalia yeye. Yeye kukuweka ndani ya nyumba, umeshawakubalia wangapi? Umeona eh? Lakini ukaweka msimamo binti ukasema hapana, mimi mpaka unioe. Au wengine ambao hawajaokoka, kwa sababu tunafuata na wote. Kuna ambao hawajaokoka wanatufuata, waliokoka wanatufuata. Wale ambao hawajaokoka, kupitia hiyo watu wamjue Mungu kupitia msimamo wako, kwamba mimi hapana, siko tayari kumtenda Mungu dhambi katika hii. Mimi nimeokoka, mwili wangu ni hekalu la Mungu, mimi ni mfano wa sura ya Mungu, ninasubiri mpaka siku niolewe. Waambie, usiogope. Unaposema hivyo unazidi kufungua milango ya wewe kuolewa. Unazidi usikae ukaogopa kwamba nikisema sijui mimi walikuwa wananiambia kwamba wewe unakataa shauri yako kutanuka. Walikuwa wananiambia hivyo, kutanuka huko kutaoza, shauri yako. Ukikutana na mwanaume anakusafisha safisha huko, eh? Anakukuna kuna huko. Si mnaambizana nyie? Ala, sisi tuliambiwa, ndio maana nakwambia. Yaani sisi tumepita huko. Mimi ndio maana naongeaga. Yaani naongeaga kabisa, sifichi. Kwa sababu tu, yani mnakutana navyo. Na mjue hata sisi tulikutana navyo na tulishinda, ndio kwa hiyo tunawapa njia za kushinda. Unajua nikawaambiaje? Nikakutana na Mama Masawe, Mama Askofu Masawe yule ambaye amekufa. Wangapi wanamfahamu Mama Askofu Masawe? Wa mama watakuwa wanamjua. Yule mama wakati kabla hawajawa na kanisa alikuwa TAG pale Ubungo, alikuwa anasali pale. Mchungaji Ntekigwa kabla hajafariki yule baba. Walikuwa na semina za mabinti mara kwa mara. Kipindi hicho semina zilikuwa adimu sana hizi semina. Kwa hiyo Ubungo ukisikia semina natoka Msewe na kuja pale. Yule mama alikuwa anasema, mimi nilienda kumuuliza, nilikuwa nampenda sana, alikuwa anaongea kweli kama hivi ninavyoongea. Nikamfuata, nikamwambia mama, sasa mimi naambiwa eti huku kutanuka, huku kutaoza. Sasa nitafanyaje mama? Akasema mwanangu, pakande maji si yapo, nawa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kawaida tu ni kujiendekeza. Inawezekana. Hebu niambie mwanangu, hivi ukiwa bize na kuomba, ukiwa bize na kusoma neno, ukawa bize na mipango yako uliyojiwekea kwamba lazima ufanikiwe, hivi utawaza kweli huko? Hauwezi kuwaza. Yaani ukija hapa ukaimba kama Tumaini, ukacheza, huyo mwili ukachemka, ukafanyaje? Ukirudi nyumbani umechoka, unapiga magoti, unamshukuru Mungu, yaani umeshajiwekea utaratibu kwamba kabla ya kulala lazima niombe. Ukaomba, ukasoma neno, ninakwambia kabisa hayo mawazo hayatakuja. Hata ile hali inapokuja ile ya mwili kuchemka, kusikia joto, utaishinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo wewe kama binti uliyookoka ukimjua Mungu, tumesoma kwenye Mithali 1:7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kuna mazingira ambayo utaona kama haya ya Tamari aliyokutana nayo. Kwa sababu unamcha Bwana, unaye Roho Mtakatifu. Hakuna rafiki mzuri wa pendo kama Roho Mtakatifu. Yaani yeye ni rafiki wakati wowote. Saa nyingine mama mchungaji yuko mbali, lakini ukimruhusu Roho Mtakatifu awe rafiki, nakwambia Roho Mtakatifu ni mwalimu wa kweli. Kwa sababu anajua yaliyo sirini. Anakwambia mwanangu, hapa unapoenda hapa sio. Kuna mtego hapa umekuwekea. Nakupa ushuhuda, mwanangu mmoja, binti mmoja, sio kanisani kwangu, lakini katika huduma zangu hizi za mabinti. Yule binti alikuwa anampenda Mungu sana. Alikuwa ameokoka na alikuwa na akili sana. Akawa yuko chuo fulani pale Mzumbe, Morogoro. Yaani alikuwa very bright yule binti. Yuko chuoni, anampenda Mungu wake na nini, anaenda vizuri. Sasa wakaambiwa wale waliofanya vizuri wanapewa ofa ya kwenda Kenya kuspend tu maisha hivi na nini na nini. Kwa hiyo katika wale waliofanya vizuri alikuwa yeye na baadhi ya wakaka. Wale wakaka wana boyfriend. Na kumbe walishamuona kwamba yeye haifanya yuko tofauti, yani hajichanganyi. Unajua maisha ya chuo. Maisha ya chuo usipokuwa na msimamo, yani unabadilika kabisa. Kule chuoni kule hata hapo UDSM na vyuo mbalimbali, watu wanaishi kama mume na mke. Mama anajua nimepeleka mtoto chuo, lakini kumbe mtoto ni mke wa mtu. Sasa ile binti akawa yuko tofauti na msimamo wake na Yesu. Wakaenda huko Kenya.
Kumbe wale watu wamepanga njama. Kwa sababu anafanya mlokole huyu, tutampata, tutaenda nchi ya watu huko Kenya tutampata. Kwa hiyo kufika kule hotelini, wamelipiwa kila kitu na chuo, yani kuspendi kukani kama wanapewa pongezi. Waliosoma chuo wananielewa. Kufika kule hotelini, anaingia chumba chake na wale chumba chao na wadada wengine, kwa sababu wale wakaka walienda nao ma girlfriend wao. Kwa hiyo yeye hakujua, haijua tu, wameamua tu kujiunga hiyo safari kwa gharama zao. Kufika kule yuko chumbani, kwanza akapewa funguo, kwa sababu chumba chake kitakuwa namba fulani, ghorofa namba fulani. Kwa hiyo kabla ya kule wakasema twende tukale kwanza. Kwa hiyo wakaenda kula. Anaenda chumbani usiku, yuko kijana mwanachuo mwenzake wanasoma naye, lakini alikuwa hajui yuko chumbani na yuko hotelini kwenye nchi ya watu, haujui kutoka hapo naenda hapo. Ndio mara yake ya kwanza kwenda Kenya. Akaingia chumbani, anataka kutoka sasa, akawafuata kwenye, mnanifanyia nini mimi mwenzenu sijui na nini na nini. Kumbe kile cha nani kile kinywaji walikuwa wamenyunyiza kama kidogo, yani walikuwa wamewekea mpango mbaya kama madawa ya kulevya fulani hivi, lakini kwa mbali sio ya pale kwa pale kumlaza. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda unavyoulumbana nao, akawa anachoka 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 anachoka. Mwisho wa siku kakuta asubuhi ameshafanywa vibaya kama Tamari. Anaamka asubuhi kashafanywa vibaya, tena vibaya kweli, sio kidogo, kwa sababu alikuwa ni binti amejitunza. Kwa hiyo ndio ilikuwa mara yake ya kwanza, na yule kaka alimfanyia vibaya kweli kweli. Yaani yule binti nakumbuka alimpigia simu hiyo siku. Ni binti tulikutana naye, sio mshirika, tulikutana kwenye masemina kama haya mabinti. Huko huko Mzumbe tulienda. Yaani kumbuka hiyo story nasikia ya machozi mpaka leo nataka kunitoka. Ni mbaya. Mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea habari ya marafiki. Marafiki, tuwe makini sana wanangu kwa habari ya marafiki. Hivi unajua yule binti ile siku ndo alipata mimba? Hiyo siku hiyo moja. Hakurudia tena, wameshafanikiwa misheni yao wale watu. Na hao mabinti ni marafiki zake. Mimba. Chuo akashindwa. Kwa sababu sio nini niseme. Sio ilikuwa lengo lake. Lengo lake ilikuwa asome afike mbali, na alikuwa na akili sana yule binti. Alikuwa yuko vizuri sana. Kwa hiyo chuo kikaisha pale. Japokuwa alikuwa anaweza kuendelea kusoma, lakini sasa alivyoathiriwa kisaikolojia akashindwa kusoma. Unajua alichanganyikiwa. Yaani alimrudisha Tanzania alikuwa kichaa. Ikabidi tu niwaombe mleteni Dar es Salaam. Kwa sababu kuna namna Mungu sisi ametupa neema katika kusoma soma hivi, kuna kaneema fulani hivi. Kwa hiyo ikabidi tukae naye, tumkase, tuombe, tumtie moyo, tufanyeje? Mimba ikabidi iendelee, hawezi kutoa. Ni dhambi. Amezaa. Lakini sasa ukiwa mjamzito, nawaambia hiyo nyinyi wote ni wamama watarajiwa. Ukiwa mjamzito unaenda kupima, wajue kwamba afya yako ikoje. Na ukiambukizwa ukimwi baada ya miezi kadhaa, ukiambukizwa leo ukienda kupima ukimwi kesho unaweza usionekane, lakini baada ya miezi kadhaa unafanyaje? Unaonekana. Mbaya zaidi, yani naongea nasikia machozi sana. Kaenda kupima, akakuta na nini? Ukimwi. Mara hii na wanaume wengi wanawaambiaga mabinti hivyo hivyo, mara moja tu. Yaani naomba mara moja tu, na kuomba. Na saa nyingine kuna wengine wanajifanya wapendwa kabisa, tuko nao makanisani, lakini wengine wako huko, lakini kuna wengine wanakuja makanisani kabisa. Mtu anakuja kanisani kabisa, anakaa hapa, ana act kabisa, yaani tu hivyo, unasema huyu kaka mbona hivi? Anakwambia mara moja. Na wanaanza kwenye message humu kwenye simu zetu hizi. Dada nani? Bwana Yesu asifiwe, dada mpendwa. Anaanza vizuri, dada mtumishi. Na Mungu awalinde nyinyi ambao mnamtumikia Mungu kwa njia ya kusifu na kuabudu. Wana kwaya, wana praise, Mungu awatunze sana wanangu, awatunze. Ninajua kesi zenu mnazopitia. Mimi pale ninao wengi sana ambao nawasaidia. Na wanasaidika, namshukuru Mungu. Jiwekeni karibu na hao wamama, watawasaidia sana. Kabla hujaingia kwenye hilo dimbwi la ukimwi kukatisha historia ya maisha yako. Sasa hivi ni mama, yani amechakaa. Tulijitahidi kwa kweli, lakini ilimuumiza mno mno. Kwa hiyo yote anayo. Mara hiyo moja Usikubali, tunza thamani yako. Ninaposema kwamba weka vikwazo, ninamaanisha weka vikwazo. Ni kwa faida yako mwanangu, wala sio kwa faida ya mama mchungaji, wala sio kwa faida ya mchungaji, wala sio kwa faida ya hawa viongozi. Hawa ni wamama tayari, na wala hakuna ambaye anakuonea wivu hapa, wanakutakia maisha mema. Ndio maana wameandaa hii semina nzuri. Hata mimi pia mwalimu wako ninakutakia maisha mema. Ninatamani kuwa na mabinti baadaye, mabinti ambao wanamtumikia Mungu, ni watumishi wa Mungu, vipawa mbalimbali vifanya kazi ndani ya mabinti, mabinti ambao mtakuwa mnatoa unabii mahali hapa, mabinti ambao mtakuwa mnasimama mnalifundisha neno la Mungu. Kuna wengine hapa ni viongozi wa serikali, kuna wengine ni madaktari hapa, lakini ukiruhusu hiyo hali, anakatisha maono yako. Kumbuka wewe ulivyoumbwa hiyo, kuna kusudi la Mungu ndani yako. Yaani haukuumbwa kwa bahati mbaya. Yaani mara mpaka leo unaishi, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, na iko kitu Mungu anataka akione ili uifikie hatima yako kwa furaha. Hasa ili ile kusudi la Mungu ambalo ameweka ndani yako lifanyike, ni wewe sasa kutunza thamani yako. Ni wewe. Hatutakaa na wewe sisi. Tutakaa na wewe kanisani hapa, tutakufundisha, tutaomba, tutafanyaje, lakini baada hapo unarudi wapi? Kwako. Kazini kule, wengine mabosi anakuambia kabisa, ili kupandisha cheo lazima ulale na mimi. Tena hiyo kesi ninayo pale naishughulikia hata sasa hivi. Huyo binti mmoja yuko chuo yeye sasa hivi amefelishwa mtihani, na Mungu anaona. Kama mnarusha kwenye YouTube, nyie watu wa chuo, malecture baadhi, sio wote. Hebu jaribu kutafakari, ingekuwa ndio binti yako anasoma afu anaambiwa mpaka afanye mapenzi, ungejisikiaje? Mnatuharibia mabinti zetu huko chuoni. Wa mabinti wanarudi nyumbani wameshaharibikiwa. Wengine wamerudi na maukimwi, wengine wana mimba. Yaani mnawapa stress mabinti zetu. Wakati kuna wengine ndio wanategemewa kwa baada ya kuwa kwenye taifa letu. Kwa sababu tunaacha watu wenye uwezo, kwa sababu unakuta binti hataki kujichafua na ana uwezo. Yaani akisoma vita kama degree masters, huyo mtu anakuwa kuwa hitaji kubwa sana kwenye taifa letu. Anakuwa msaada kwenye taifa. Sasa kwa sababu wamekataa, wale ambao wamekubali kufanya mapenzi na nyie ndio mnawapa max. Mwisho wa siku ndio tunapata wale madaktari baada ya operation ya mguu kichwa. Ya kichwa mguu. Mnatuandalia watu ambao hawafai. Yaani kama inarushwa mtu sikie, ni kilio chetu sisi wa mama na mabinti zetu. Hapa nasema kwa niaba ya mabinti. Hebu watendeeni haki huko vioni, wapeni max zinazowastahili. Msipende rushwa ya ngono. Huyo ni kama mtoto wako au mdogo wako, tendee wema. Yaani natamani kulia hata machozi. Mungu tu nisaidie kwa kweli, inaniuma sana. Inaniuma. Yuko Udom huyo binti analia kila siku, mama, mama nisaidie, mama nafanyaje? Njoo huku ongea. Nikamwambia mimi ni mdogo, tunaye Mungu, sina hata uwezo kuja kuongea nao wa huko, lakini mwambie Mungu wa mbinguni anaweza. Bwana atafanya. Na yuko very bright huyo binti wa sasa hivi, achia mbali huyo mwingine. Na sio huyo, huyo ni mfano wa wengine. Mpo wengi hapa mnapitia hizo nani, hizo hali. Na kuna wengine sio makazini, wengine nyumbani. Aidha unaishi na mjomba, unaishi na huyo mlezi anayekulea, anakuambia hii ndio kukuhudumia, lazima ulale na mimi. Mtu kila siku wewe umekuwa unatumika tu. Yaani mtu hana malengo na wewe, lakini anakuchakaza. Anapunguza utu wako, anapunguza thamani yako. Binti unavyotumika huku unavyoana na mwanaume, kuna thamani inapungua kubwa sana kama sio mume wako. Unajua tendo la ndoa lina roho. Kuna maroho yanaingia, yanaingia, yanaingia kiasi kwamba kuja kutoka kwenye hicho kifungo kuna gharama utaenda kulipa. Hata kuja kuolewa unashangaa, mume wako anakushangaa, mke wangu vipi mbona umeokoka? Kumbe kuna siri. Kama uko mahali hapa unapita hiyo hali, muone mama mchungaji, waone viongozi hawa. Usikubali kubaki kwenye hicho kifungo. Wewe kila siku unatumika tu, unatumika. Anakutishia saa nyingine bastola au anachukua panga au kisu, ukisema tu na kuchoma. Kwanza lile tendo unalifanya bila kuwa na raha. Usikubali kukaa kwenye hilo gereza kwamba unaogopa nikisema itakuwaje.
Hayo ni maisha yako. Huyo mtu hata kaa akusaidie, anakuchezea. Kama sio mume wako, anakuchezea. Mwanaume anayekupenda atafuata hatua, atakuoa, mtaanza kuishi kama mume na mke. Kinyume na hapo, huyo hakupendi, anakuchezea. Hata kama ni mume wa mtu, usikubali. Mungu atusaidie sana. Tunza thamani yako binti. Unavyojiheshimu, Mungu naye atakuheshimu. Utakuwa na maisha mazuri hapo baadaye. Hebu tuone mambo ambayo maeneo ambayo thamani yako inaweza kupatikana. Timotheo wa kwanza, hii tutaisoma baadaye kidogo. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Lakini andika maeneo ambayo thamani yako inaweza kupatikana. Tuyaone hayo, nafikiri na muda umeshaenda. Hivi vipengele vingine, nilikuwa na kipengele hapa namna ya kuuweza mwili wako, kuishi kwa malengo. Nilikuwa na vipengele kama 6, viko vingi tu. Lakini naomba leo tuishie hapa, labda Mungu ndio ametaka tuishie hapa. Hapa ni nyumbani, tutakuja tena wakati mwingine. Maeneo ambayo thamani yako yanaweza kupatikana. Kwanza, kwako wewe mwenyewe. Ile Timotheo wa kwanza sura ya 4 inasema kwamba mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako. Leo nakwambia, unajiambia wewe mwenyewe, mtu awaye yoyote asiudharau usichana wangu, asiudharau binti wangu. Kwa hiyo wewe mwenyewe anza kujiambia, kujisemea wewe mwenyewe kwamba sitaki mtu yoyote anidharau, anipunguzie thamani. Hiyo itakupandisha thamani yako. Nimekwambia thamani ya mtu inaweza ikapanda au ikashuka kulingana na yeye mwenyewe jinsi alivyojiweka. Kwa hiyo kwako mwenyewe unajionaje wewe? Biblia inasema aonavyo mtu moyoni ndivyo alivyo. Kwa hiyo thamani yako inaweza kupanda jinsi wewe mwenyewe unavyojiona. Je, unajikubali? Unajijali kama nilivyosema pale mwanzoni, unajiheshimu, unajipenda? Na maeneo kama hayo, wewe mwenyewe, sehemu unayolala, mavazi yako, yani wewe mwenyewe unajithamini vipi? Yaani usisubiri mtu mwingine aanze kukusababisha ni uonekane wewe wa thamani kama wewe mwenyewe hujianza wewe kujithamini. Hilo ni eneo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunza mwili, hapa nimeongea sana kwa habari ya kutunza mwili. Eneo la pili, kwa Mungu wako. Kwa Mungu wako, namna gani mahusiano yako na Mungu yalivyo? Mahusiano yako na Mungu yakoje yatasababisha thamani yako ipande au ishuke? Mungu anakuonaje? Thamani yako itaongezeka jinsi unavyomtumikia Mungu kwa bidii. Ukimtumikia Mungu kwa bidii, thamani inaongezeka, kwa sababu Biblia imesema mtu akimtumikia Baba atamuheshimu. Wangapi tunapenda kuheshimiwa na Mungu hapa? Ni wote. Sasa ili Mungu akuheshimu, neno la Mungu limesema kwenye Yohana, mtu akimtumikia Baba atamheshimu. Kwa hiyo Mungu pia thamani yako inapatikana pia kwa Mungu. Na Mungu, hiyo ni Yohana 12 mstari wa 26, tunaenda kusoma nyumbani. Yohana 12 mstari wa 26. Unapomtumikia Mungu itakusaidia pia kuwa na afya ya rohoni. Kwenye kumtumikia Mungu, kumpenda Mungu pale unapata afya ya rohoni. Na roho yako ikiwa na afya italeta uponyaji wa afya ya akili. Si unasikia kuna watu wanaumwa afya ya akili, eh? Kuna ugonjwa ule wa afya ya akili. Akili kabisa hii ya kawaida. Kwa hiyo roho yako ikiwa vizuri, Biblia inasema linda sana moyo wako, kwa maana ndipo zitokapo chemichemi za uzima. Kwa hiyo unapomtumikia Mungu unaleta afya ya rohoni, inasababisha pia na afya ya akili. Kuna watu hapa mmeumizwa kama nilivyosema, hasa kwenye eneo la mahusiano. Mabinti wengi tumeumizwa sana kwenye eneo la mahusiano, wengi. Kuna wengine mlikuwa mnatarajia, au wengine mmeingia kwenye mahusiano, mtu akabaki amekuumiza na amekuacha, hana time na wewe. Lakini ukiendelea kumtumikia Mungu utapata uponyaji wa roho yako. Na nimesema pale mwanzoni, hata kama ikitokea kwamba wewe ulishakuwa umetumika sana kwa wanaume, ukiamua kutulia, Biblia inasema Yesu alimwambia yule mwanamke, usitende dhambi tena. Maana umesikia neno la Mungu na uko tayari kutubu, usitende dhambi tena. Inawezekana ulikuwa unafanya, ulikuwa hujui, ukajua ndio maisha, kwa sababu kuna wengine ndio malezi ambayo umelelewa tangu udogo, unaona ndio maisha, yaani kulala na mwanaume ndio maisha, kuwa na boyfriend ndio maisha. Lakini leo tunakwambia hayo sio maisha. Tendo la ndoa kabla ya ndoa ni dhambi, halimpendezi Mungu. Tendo la ndoa ni kwa wanandoa, ndio maana imeitwa tendo la ndoa. Kwa hiyo leo unatakiwa utubu, uache, uanze maisha mengine. Asante. Oh, asante sana. Nawashukuru, mtanishtua. Haya. Thamani yako pia inapatikana pia, nimekuambia kwako mwenyewe, kwa Mungu, lakini pia kwa jamii inayokuzunguka. Jamii inayokuzunguka thamani yako inapatikana pale. Yaani wewe, ili tukujue, tukija nyumbani kwenu tutaambiwa huyu binti huwaga ni mchapakazi sana. Hiyo ni thamani yako hapo inapanda, inategemea sifa gani unapewa. Ni kama vile kitambulisho cha taifa. Yaani jinsi wewe unavyoishi, mwenendo wako ni kama kitambulisho chako cha taifa. Yaani unatambulikanaje wewe kwa watu pale nyumbani, una sifa gani? Je, unalala sana? Yule mama unayekaa naye, yule dada unayekaa naye, au mwenzako. Nimekuja na binti yangu leo Catherine pale, anakaa kwa kaka yake sijui na wifi yake. Je, wifi anasemaje kuhusu wewe? Kwamba huyu binti amekuja hapa, yeye ni kulalalala, ni mvivu, hafanyi kazi. Yaani akimaliza kunywa chai, kikombe ni hapo hapo ameacha, ni kushika simu kuchat. Na siku hizi kuna zile nani za nyumbani, wifi za nyumbani. Ni kuchat au kuangalia tu nani TV. Na siku hizi kuna ile nani ile inaitwa nini? Jua kali imeshaisha. Sasa hivi kombolela Tunaangaliaga nyie, msijifanya mwangaliagi. Jua kali imepita eh? Ipo eh? Ninaionaga nikifunguaga hivi nani naonaga hivi yule Regina yule. Regina mnamjua? Tuongee jamani, sisi tunaonaga humu kwenye simu humu au nyewe simu zenu mkifungua mnakutana hacha ubisi Yesu anaokoa. Simu yako ukifungua ndio nakwambia hivyo. Ukifungua unakutana njoo kwa Yesu. Ukifungua wenyewe mfungua tu pale umewasha data tu ti. Unaenda Facebook unakutana tu Enzo. Jua kali, sijui kafanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Thamani yako kwa jamii inayokuzunguka. Yaani hapa kuna mtu ukimwambia asimame aelezee kombolela, sijui kombola, sijui nini, atakuelezea. Basi nakwambia akaenda yule mzee Patrick akanani. Au nyinyi mjui yule Patrick? Mnajua mimi naonaga siku moja moja na mimi niko duniani jamani, hatuko mbinguni, tuko duniani. Kwa hiyo tunavionaga vile. Sasa wewe ukiangalia vile vinakusaidia nini? Unajua kuna wakati mwingine inabidi ujiulize, hivi nikishabikia mpira sio mbaya, tuna refresh. Samahani kama kuna mashabiki wa mpira hapa. Mimi mwenyewe napenda mpira, tena wa miguu. Napenda sana. Lakini usinizuie mimi kuja ibadani. Usinizuie mimi kuomba, kusoma neno. Wakati wa ibada ni wakati wa ibada. Nikishashangilia ule mpira maskini wa kina Messi wako huko Ulaya hata wanijui. Mimi niko huku nakwambia Tumaini, mimi nimeshinda. Tunagombana na Tumaini, nakwambia tunakiana madao. Yaani mpaka tunagombana hapa. Lakini wako kule hata hawatujui. Tena kule mbali, hao wenyewe Simba na Yanga wanakujua wewe. Hey, lakini sio mbaya, ni kurefresh, usiache. Yaani sija crush. Mimi mwenyewe napenda mpira, hata mume wangu ananijua. Lakini kuna vitu ambavyo jiulize tu kwenye akili yako, hivi nikishaangalia au nikimwangalia mtu fulani hivi maarufu, sitaki kuwataja majina, mnawajua nyie. Kuna mwingine anatokezea na minywele yake utafikiri inarushwa, nisije nikakamatwa mimi. Haleluya. Ukishamwangalia yule inakusaidia nini? Kuna chochote unapata? Kama unaona kuna chochote unapata, endelea. Kitakusaidia kwenye maisha yako, kukuongezea kipato, labda uchumi wako, au kumpenda Mungu. Endelea, sina shida. Lakini kama unaona unaangalia unaishia tu kuumia roho, alafu basi tu achana navyo, visipotezee muda. Wewe ni binti bwana, wekeza. Wakati wa binti ni wakati wa kuwekeza mwanangu. Biblia inasema mkumbuke Mungu wako siku za ujana kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
Huu wakati wa binti ni wakati wa kuwekeza. Ombea familia yako ya baadaye. Hata kama hajatokea yule kaka fulani yule, muombee. Ombea watoto wako, humo kwenye tumbo yako kuna watoto. Ombea maisha yako ya baadaye. Lakini pia wekeza, sio kila hela unayopata inaishia kwenye nywele. Fashion imeingia, nguo fulani upo, sio kiatu fulani upo. Wekeza. Unapopata hela binti, nafikiri mnafundishaga ujasiriamali hapa na mama au na kanisani, sijajua. Usitumie hela yote, wekeza. Kuna wakati utafika utahitaji kufanya mambo, huna hela. Lakini kuweza kuwekeza sasa hivi. Sasa hivi unajua wakati wa binti ni mzuri sana. Hauna majukumu. Yaani uko wewe kama uko single tu. Ndio kuna wengine mnahudumia wadogo zenu, mnahudumia familia, lakini ni tofauti ukishaolewa. Nawaambiaga wanangu pale kanisani waga wanacheka kweli. Na wakiolewa wanasema, "Hey mama hapa ananiangalia leo unakuja kanisani saa ngapi?" Ukiwa peke yako, hapa tuna ibada tatu nimesikia. Ya kwanza inaanza saa ngapi? Saa 12 eh? Wangapi waga wanawahi saa 12 mabinti wazuri? Saa 12. Uwe mwaminifu kabisa. Saa 12. 1 2 3 kama vile mnahesabika. Saa 12 kabisa mpo hapa, mnakuja saa 12 na nusu. Saa 12 eh. Saa 11 na nusu. Tena binti, yani hiyo ndio ibada ya kuiwahi. Yaani ikiwezekana Jumapili iwe siku yako ku full day hapa. Wekeza. Huu ndio wakati wa kuwekeza. Ukija kuolewa mwanangu, kuna majukumu yanaongezeka. Sio kuolewa sio kuvaa shela. Wala kitchen party nitavaa nguo ya tausi hadi kule, nitavaa nguo nitaweka ile nani, siku hizi tunawekaga zile nani zile. Tunaongezaga zile. Kaka mmoja akakimbia yani moni. Akasema, "Hey, mbona naona makalio ya mke wangu yako hapa?" Kumbe alivaa. Na yule dada alikuwa anavaa kila siku, yani alikuwa anajitengeneza hivi shape fulani. Kwa hiyo kaka akajua, nimeoa dada fulani hivi, yani namba 6. Si unajua namba 6 eh? Yani hapa. Alafu akaweka kigodoro. Asante kigodoro, kumbe anaweka kigodoro. Ah, jamani, hivyo ulivyo hivyo wewe ni mfano na sura ya Mungu. Unahangaika nini mwanangu? Yaani kuna mtu atapenda hivyo hivyo hiyo flat yako hivyo umekaa hivi. Yaani mtu anapenda hivyo hivyo, yani anapenda, yaani ukitembea hivi mwenzako kule anachanganyikiwa, anaona ah, jamani ua langu lile linakuja. Sasa unahangaika wewe kigodoro. Kwa hiyo dada akaweka kigodoro. Siku ya harusi imefika, wameenda honeymoon. He. He. Kwanza na sio mbaya jamani, tunavaa, hata mimi navaaga jamani yale mawigi navaa. Sio mbaya. Sasa yule sasa ilikuwa ni kila siku tangu yani kaka ameanza kumuona, anaonaga zile nywele zake zile ndefu. Hajawahi kuona nywele kipilipili, mabutu yale amesuka. Unajua kuna sandali nasuka mabutu yale. Wigi ikitoka hivi, wigi ikitoka hivi sasa, hivi ndio huyu kweli? Maana yake butu nywele zimechoka mwezi mzima sijasuka huko ndani. Sasa yule dada alikuwa unajua hivi, unajua mama mchungaji wakutanaga na wakaka hao, wewe wanajilemba. Saa nyingine nenda kama ulivyo. Suka nani? Kilioni, twende kilioni, suka afu akuone. Afu uone. Afu wewe unamwangalia tu hivyo. Uone ananionaje? Yaani sikio yaani muangalie, yaani anajisikiaje akiona umesuka. Kwa sababu kila nyumbani hautakaa na hilo wigi saa zote. Kuna mtu atalivua. Sasa ukilivua inakuwaje? Ndio huyu naye kuambia sasa. Alikimbia. Honeymoon. Nimeoa jini jamani. Kichwa hiki hapo nakiona mama mchungaji. Makalio yake yale pale nayaona. Ui! Akimwangalia huku kichwani dada nywele ilikuwa kipilipili hazifai. Sio huyu mimi nayemjua jamani. Yaani alikimbia. Kwa sababu mimi ni mtu wa vijana, unakuta hata sio kanisani kwangu wananipigia simu. Mama Chanjalika uko wapi? Njoo chukua huku mimi nakufa. Nimeoa jini. Nini? Kazi yake siku anaona mchumba wako akikuchumbia, siku nyingine jitokeze na mabutu. Twende kilioni. Suka nacho yako kama unayo, suka jitokeze nayo hivyo akuone. Au unakata. Yaani tu yani una test fulani hivi. Kwa sababu nyumbani kuna siku utakuwa mjamzito mwenzangu. Hizo nywele hata hiyo wigi ulikumbuki. Sasa hivi ndio huyu. Mke wangu mimi nina safari ya kwenda China, nitarudi mwezi ujao. Kwa sababu yeye hakuelewi. Lakini akishakujua tangu huku, haoni shida. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu tunajimeki sana kuja kanisani eh? Au tukutana na wale maeneo sasa tukutana nao tukijua leo tuna appointment na muda fulani tunakutana pale nani pale. Seacliff pale au wapi pale. Basi nakwambia dada siku hiyo kiona yeye nakwambia nakuja jamani. Afu hata mkiongea na wakaka nakwambia sauti mboga mnabadilishaga. Jamani nakuja dia jamani, subiri jamani. Mwe kwenye kioo hapo mwenyewe shika. Ni vizuri kujilemba jamani, inapendeza. Yaani kama unaweza kujilemba, jilembe. Ila usizidishe sasa, sio kama nani. Wakina Masanja wale wanavaga.
Si unajua wale makomedi wale. Jilembe tu kawaida, wastani, pendeza binti, inapendeza. Sisi ni ua, ni nguzo. Zaburi 144 mstari 12b. Wewe ni nguzo kwenye hekalu la Mungu. Biblia imesema. Nimesahau kuwasomea ile andiko. Lakini wewe ni nguzo, yani inabidi upendeze yani. Hivyo hivyo ulivyo upendeze, wewe simple, unaweza kujilemba, jilembe. Inaruhusiwa kabisa. Si ndio mama mchungaji? Yani ni wewe tu na moyo wako jinsi unavyojisikia, wala ufungwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi hata sijui nimefikaje huko, lakini kwenye eneo la nini jamani? La thamani. Na vitu vingi vya kuongea na nyie ujue, natamani watu tunamkesha hapa. Yaani yote hii nataka tu fahamu zenu zifunguke, ujijue wewe ni nani, ukae vipi, uelekee mwelekeo gani, ili uje kuwa mama bora niweje, ili nifanikiwe kwenye masomo yangu, maisha yangu ya kawaida. Ni wakati huu wa ubinti, wekeza. Wekeza unachokipata, wekeza. Kuna UTT. Ninaposema kuwekeza hapa nitaongea maeneo yote ya rohoni na ya mwilini. Yaani wekeza rohoni, wapendwa wengi tuko bize rohoni sana. Ni vizuri tunaomba, tunanena kwa lugha, halafu unakuta uchumi wetu unasumbua kwa sababu tumesahau kuwekeza huko kwenye eneo la uchumi. Lakini wakati wa binti ndio wakati wa kuwekeza. Nilikuwa nasema kuna majukumu, utaolewa. Utaolewa. Mabinti wengi sasa hivi hampiki saa nyingine. Wanaagiza chips za nani? Mary Brown eh? Umekula chips za wapi? Ah, mimi leo nimekula chips za nani kule mwenzio. Wewe yani mnatambiana. Mwana wane ukiolewa kuna kupika. Pika. Anza kusonga ugali. Jifunze, hujui njoo kwa wamama hawa, ndio WWK yetu hiyo inatufundisha kupika. Njoo jifunze kupika. Hawa mama wanajua kupika kabisa, ninavyoona hivi sina wasiwasi nao kabisa. Sasa ona ligishana, nimekula kuku ya nani ile? Ya wapi ile? Yani nilikuwa natafuta hilo jina tangu jana. KFC, yani nilikuwa nalitafuta hilo jina hilo. Sasa kwa nini imenitoka mimi? Sijaa siku nyingi kuku inawekea. Nimekula chips ya KFC, nani kuku ya KFC bwana, ni mtamu mkavu, yani ukimla yule tu yani unashi. We. Shilingi ngapi ile KFC kuku? Shilingi ngapi sasa? Sijaa mimi siku nyingi. 15,000 eh? Ehe, umesha kumletea mama mchungaji wako kuku huyo jamani. Lakini ukiwa na nani yule nakwambia tukutane pale hivyo. Take away, yes. Boda boda, boda boda. Niletee pale kanichukulie. We. Utakuja kuolewa, utakuwa na mume wako kwanza. 15 mara 2 ngapi? Mungu kawabariki mtoto mmoja. 15 mara 3. Utaweza? Au uwekezi wewe ni kula KFC, kuku wa KFC, sijui Mary Brown kule, chai ile ya chocolate ya shilingi 5,000 sijui 10,000. Ehe. Unapata, wekeza, wekeza binti, wekeza. Kuna UTT, wewe tupia kule tu hela, tupia kule. Kujiunga UTT ni bei rahisi, hata ukiwa na 5,000 unaingia. Tupa tu kule kama ujielewe tu 5,000 wewe weka, elfu ngapi weka, bondi ingia kule weka. Ukija kuwa mama, unakuwa sio tegemezi. Hata kama hufanyi kazi lakini kuna hela yako kule inazunguka. Unajua faida ya kuwekeza kule, hela inazunguka yenyewe tu. Unakuta tu kila baada ya miezi mitatu unapata hela, unapata hela, unakuwa sio tegemezi. Hata utokee ni mjamzito kipindi kile cha corona, mnakumbuka corona? Hey, I say ile kipindi tulikuwa twendi kazini, makanisa hakuna, yani ni nyumbani. Sasa kama ulikuwa hujawekeza inakuwaje? Unampigia nani akupe hela, aitoe wapi? Na yeye hajaenda kazini. Lakini kama una hela yako unajua kule ipo, unavuta tu sha. Mimi sikio nakwambia mume wangu yule mwinjilisti mnamjua yule. Yule mume wangu namheshimu sana, lakini siku hiyo mpaka niliogopa. Yaani aizidi kunipenda. Kakutana na mwanamke mwekezaji. Nina tumbo, ni mjamzito, kuna mafundi tunajenga nyumba, hela ya kuwalipa hakuna, kainama chini. Nafanyaje mke wangu? Nikamwambia baba, nakuomba rafiki yangu mzuri. Nikamwambia baba, usijali niko hapa na tumbo langu hilo nakwambia. Nikamwambia usijali niko hapa. Unataka shilingi ngapi? Najua kule kuna mambo kule. Unataka shilingi ngapi? Barikiwa, asante. Akaniangalia. Wewe tuko wote nyumbani hapa? Nikamwambia sema unataka shilingi ngapi? Kama 700,000 hivi tu mke wangu. Yaani hapa hivi ujenzi uende sawa, ufanyaje ufanyaje? Nikamwambia usi kitu kidogo sana hiko. Chukua simu, kavuta kwa ujasiri na kwa malingo yote. Kaambia baba, shukua simu yangu. We, password yangu naijua NMB mkononi hapo. Baba vuta. Mami, imeingia 70,000, 7,000 au 700,000? Nikamwambia umesema unataka shilingi ngapi?
Nini haya mambo? Wewe unachaga hela ukienda kwenye uinjilisti, mama hii ya matumizi. Mwenzio natumia, nyingine naweka. Natumia, nyingine naweka. We! Hey, na magoti yalipigwa. Mume wangu ni mpare, lakini si magoti aliyatoa wapi siku zile. Uinjilisti kule pembeni. Kapiga magoti. Mke wangu mimi, jamani, yaani Mungu alinipa sala wangu mimi. Hey, hey, majina kama yote nikapewa pale. Mgodi huo umetema. Lakini kumbuka duka lilikuwa limefungwa, ndio nazidi kupata nini? Maarifa. Wekeza. Mimi naweza kuwekeza tangu nikiwa binti. Mimi nilinunua mashamba nikiwa binti. Morogoro pale, nina eka za kutosha. Kibaha hapo pia nina eka zangu pia. Sasa hivi nimeolewa, eka zetu na mume wangu tuna enjoy. Tukiona inaleta shida, uza tununue kwa pamoja. Kwani shida iko wapi? Si mume wangu na tumeshazaa watoto watano. Shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Uwekeza. Kwa hiyo mimi niliwekeza rohoni, nikawekeza na mwilini. Hiyo ndio sifa ya mwanamke. Lakini vyote hivi nijifunza kwenye WWK kwa wamama. Thamani yako itapanda. Nipo kwenye thamani jamii inayokuzunguka. Nimesema pale nyumbani. Wewe pale nyumbani wanakuhitaji kilaza. Unaitwaje, jembe au kilaza? Jibu unalo wewe mwenyewe. Kabadilisha thamani yako ili ipande, iongezeke. Tukija kanisani au kazini kwako tunamuulizia Tumaini. Una sifa gani? Tumaini yupi hapa? Kwa Tumaini watatu. Kuna yule Tumaini akiingiaga hapa, yani anaingiaga hapa, unakuta anaomba kabla hajaanza kazi, anaimba, yeye ni kuimba imba. Ndio huyo anamuuliza, na mimi yani huyo huyo anayeimbaga, huyo anayeomba. Lakini nikaja pale, yule Tumaini yule, anachelewa kuja kazini yule. Yule mzembe mzembe. Ndio huyo anamuuliza, nitakataa. Mimi sitaki, sisi hatujafundishwa uzembe uzembe kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Una sifa gani? Muulize jirani yako, wewe una sifa gani? Nyumbani pale una sifa gani? Kanisani je? Kazini je? Kwenye biashara je? Kwenye eneo la kupika una sifa gani? Kupika, acha chipsi, acha kuku wa nani wale, acha. Punguza, anza polepole pika. Kuna mmoja akaniambia, mama, natamani ungeweka hata mashine ya kusonga ugali, yani ukiweka unga tu unajisongesha wenyewe ugali. Jamani, kusonga ugali nao ni mazoezi. Yaani ukifanya tu mkono hivi, ukarudisha hivi mwiko, ukafanya hivi hivi, ukafanya hivi. Yaani nakwambia ni raha sana, ni mazoezi. Sasa je, kila kitu kwenye mashine, sijui nini kwenye mashine. Ni kweli ni vizuri inatusaidia, lakini vitu vingine jizoeshe kufanya kwa nini? Kwa mkono. Sukuma chapati hivi. Kuna hiyo mashine ukiweka unga pama pa imetokea chapati. Wangapi wanayo? Mabinti mnayo ile? Usiwe nalo mwenzangu. Aka tuachie sisi ambao tumeshazaa watoto watano mwenzenu. Wameshakula vyakula vyetu au waume zetu. Ukiolewa yule kaka anataka ale chakula chako. Usije ukaletewa nazi ukaidumbukiza yote pu unalichemsha hali hivi. Hujui kupika na nazi, waone hao mama Dar es Salaam wanajua. Kuna binti alipelekewa nazi na mume wake, mke wangu nataka leo nipikie samaki wali nazi. Kaweka nazi limechemka. Jamani mume wangu mbona hali hivi? Jamani, siku hizi mapishi hapo hadi kwenye YouTube hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tupike wadada, tupike. Tuunge madikodiko. Hamjui nendeni mkamtembee mama mama leo kaa pembeni. Sisi tunapika. Huo nao ni utumishi jamani. Alafu mama sasa ataona. Kaunga nani mboga ya majani? Hii ina chumvi nyingi. Kaunga nani samaki? Hapa tui la nazi limekatika. Ulivyoweka ile la mwisho lile uliacha likachemka eh? Njoo akufundishe. Anakufundisha, si ni mama. Anakubali kula hivyo hivyo tu ambavyo tui limekatika, kwa sababu tui la mwisho si unajua ukiweka haitaki kuchemka sana eh? Mnajua nyie. Njooni WWK mtafundishwa. Nakuta mtu kapika nazi aiweke nazi au nini, nasikia tu elfu lakini tui limekatika kwa sababu, na msipende kununua vile vinazi vya kijoti vile. Mnavijua vile? Nunua nazi kuna. Pasua. Nazi ziko kibao Dar es Salaam hapa. Pasua nazi pa kuna. Hiyo ni sifa unapokuna pale, oh asante Bwana Yesu, wewe ni mwema sana. Ninakushukuru Bwana kunifanya kuwa mwanamke. Huku ni zoezi kuna msifia Bwana Yesu. Ukija kupika hayo mapishi yake mwanawane, acha kabisa. Yule kaka anasema binti za watu wengi wamefanya mema, lakini Tumaini umewazidi wote. Mapishi. Na mimi nishaambia wakaka, ukichumbia kitu kimoja hapo, hata nyinyi mlioko hapa Magomeni, Fuatilia, anajua kupika au anakula yule kuku wa nani yule. Maana ndio wao unaweka kwenye nyumba sasa, take away. Nimechelewa mimi baba, nilikuwa kazini. Toa kazini, rudi nyumbani pika. Kuolewa ni majukumu. Ukijizoea sasa hivi ukiwa binti, ukija kuolewa hautapata shida. Yaani utaweza tu. Lakini sasa hivi uombi, usomi neno, unakuja na Biblia inasema utavuna ulichopanda. Utaolewa na mtu naye ambaye haombi, hasomi neno, lakini tuko naye kanisani. Sasa hapo inakuwaje hapo? Baridi, jumlisha baridi inakuwa nini? Barafu. Lakini unataka kupata mume mzuri, anza wewe kubadilika. Biblia imetusifia sisi ndio tunajenga nyumba ya wanawake. Ukiwa fire, Mungu lazima akuletee mtu fire. Akija baridi mmoja atakaa pembeni, kama vile nzi ambao hawawezi kutoa kwenye ugali wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe pamoja wanangu wazuri. Mabinti nyinyi ni wazuri, ni warembo, mnapendeza. Natamani huo urembo uendelee kuwa hivyo hivyo mpaka mnaolewa, mpaka mnakuwa wakubwa huko. Lakini si ipo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa peke yako, nilikuwa nasema unakuja kanisani ibada ya kwanza saa 11:30, wewe unakuja saa 1 kwa mfano. Wao, lakini najua Magomeni waga mchelewagi nyinyi mnawahi. Ukizamia kuja ibada ya kwanza, umekuja ya kwanza saa 11:30, na inawezekana. Yaani inawezekana kabisa. Yaani unakuta mama na mtoto ananyonyesha lakini kawai. Wewe sasa uko peke yako na kitanda chako na ile neti yako ambayo hauitoi mwezi mzima. Unashindwa kuamka mapema kweli? Biblia imesema mke mwema huamka kabla usiku haujaisha, Mithali 31. Na nyie wote hapa ni wamama wa baadaye, ni wake za watu. Nyie wote hapa hakuna ambaye hataolewa hapa. Nyie ni wake za watu. Kwa hiyo anza kujiandaa sasa hivi. Usipoanza mazoezi ukiwa binti itakuwa ngumu kuja kuolewa. Yaani utaweza, nakwambia kabisa. Yaani utaona kwamba ni shida. Yaani kuna mmoja akaniambia, mama, kumbe kuolewa kwenyewe ndio hivi. Yaani ukirudi tumetoka wote kazini. Yeye akifika amekaa. Hapo mke wangu chakula kiko wapi? Ndio mlikuwa kazini lakini ameoa, hataki kula ya nani? Ya nini huyu? Mbona nitoka KFC? Hataki kula ya KFC. Anataka chakula cha mke. Kwa hiyo anzeni mazoezi kupika wanangu. Sawa eh? Uwai kanisani. Binti uwai kanisani. Hapa mna mfanyakazi wa kufanya usafi hapa kanisani? Analipwa eh? Lakini hata kama yupo na wewe shiriki hizi baraka. Sio lazima yule shiriki tu baraka, wahi kanisani, hata omba basi. Kama unakuta kwamba yupo huyo anayefanya hiyo kazi, basi wahi omba. Kuomba pia nayo ni baraka. Huko peke yako unakuja saa 1, mkiwa wawili na mume wako, saa ngapi utakuja kanisani? Saa ngapi? Aya, umezaa mtoto mmoja, utakuja saa ngapi kanisani? Wawili. Unakuta baba askofu anasema amani ya Bwana iwe nanyi, wewe ndio unaingia na watoto wako. Lakini ukijizoesha kuwahi, hata ukiolewa umeshazoea kuwahi kuamka. Kwa hiyo unakuta unamsaidia hata yule baba na watoto. Yaani inawezekana kabisa. Mbona sisi tunaweza? Kwa sababu tulijizoea tukiwa bado mabinti, tulizoea kufanya hivyo. Kwa hiyo na nyinyi anzeni kufanya hivyo. Kwa hiyo thamani yako itapatikana kwenye jamii inayokuzunguka. Hapa nimeongea maeneo mbalimbali, kanisani, nyumbani, kazini, kwenye biashara. Wewe una sifa gani? Wanasemaje wewe kuhusu wewe? Eneo lingine la mwisho. Tusome hapo nani? Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ya 4 ambayo nilisema kwamba soma. Kuna pointi fulani nataka tuione hapo katika kuongeza thamani. Nitamalizia ile namna ya kuweza mwili. Hizi pointi nyingine ninaomba nimeruhusiwa kwamba niendelee. Wangapi wamechoka jamani? Tuishie hapa. Kuna mtu amechoka? Wangapi anasema tuendelee? Amina. Basi mnanitia nguvu sana. Tutaendelea. Na kama una swali, andaa swali. Nisomee Timotheo wa kwanza.
Mtu awaye yote.